With the sessions that Julius has done before. All right, so yeah. I think we can, tuna watu wanawaigi mwanzoni tunawachaga waweze kujiintroduce. So welcome Salvatore, then Adrian, then Zagalo, then Frank Bita, then Judith, in that order. Karibuni mujiintroduce, talk about yourself. And what do you do as a startup? At least facilitator apate rounded understanding of the audience. Salvatore, are you available?
Hi everyone, good morning.
Good morning, Salvatore.
I'm Salvatore from SmartCover.
From
From SmartCover.
Oh, smart.
SmartCover.
Okay. Nice to meet you.
So SmartCover, we build interconnected digital platform to provide innovative digital solutions that bridge gap and empower small and mid-sized business ecosystem of Africa to thrive in digital space. So that's what we are doing. Thanks.
All right, tumesikika kwa tabu kidogo lakini yeah. All right, nice to meet you, Salvatore. Karibu. Who was this? Zagalo. Adrian ameomba ajitambulishe baadaye kidogo.
Okay, hello everyone. My name is Zagalo Emmanuel. I'm a co-founder of Plate AI. Plate AI is leveraging AI and machine learning to plan meals. But also I do work with startup as innovation leads. So I do support students who are aspiring innovators and entrepreneurs to build their own startups.
All right. Judith ametuma kwenye chat about Tuni Comics, and yes, nice to meet you, Judith. I think let's go with the last person kwa sababu ishafika saa 3:10, and that is Frank B. Frank Bita. Karibu Frank Bita.
Okay, hello. My name is Frank. My name is Frank Bita. I'm a co-founder of some several startups. Yeah, my main startup right now is Parky, which digitized the parking solution in Dar es Salaam, where we're trying to make booking, reservation, scheduling of parking available on online platform. So we are launching very soon. Thanks.
Alright, sawa sawa. Ida, karibu wa mwisho kabisa. Ida Mihindi. Tell us about yourself and what do you do? Alright, Ida naona probably hayuko nasi kwa sasa hivi. Sawa. Karibu Brother Grayson, also tell us about yourself and what do you do? Karibu sana.
No, thank you, and thank you everyone for making it here. I believe I'm audible enough. Yeah, thank you, Kusi, for the invitation. And always pleasure to share with the communities and to share the experience about your farm. I have great passion in teaching and mostly sharing. That is just me. So I'll share my screen just for a second. I think it is a little bit easier that way. Kusi, you've pinned my video, but the lighting in my living room here is not very much pleasing, so it's killing up the video. Sijui kama mnapata quality ambayo mimi naiona, but it's very poor, I can see. So allow me to shut down the video. I think this picture is my younger version of me, and I like to keep it there. So all right. So I'll share the video later. I'll turn it on. All right. So this is me. This is me, Grayson Julius, and I'm a founding partner of IPF Softwares and IPF Academy. At IPF Softwares, I have a number of several roles.
But right now, the company uses me better as a business development director. However, previously, like from the beginning, having a background in software engineering, I did software engineering and worked at IPF from the day on, like bootstrapping, being a founder, wewe ndio front-end engineer, utafanya finance, utafanya nini. So like I've been in between all those journey in between. Right now we have a team of about 33, 35 people plus in the company, with about 60 or 70% of that being software engineers. Our focus is really into building digital solutions, large-scale digital solutions, I would say, based from the industry such as banks, mining, logistics. We've been able to gladly be able to provide services across 11 countries in the continent already. Beside building services, we also have our in-house solutions. Unlike most of you guys here with in-house solutions that are probably targeted for like with large consumer or like being flagship products for public, most of our in-house solutions are B2B, and we have one that is B2C, but it is for a very, very specific niche. So most of you here, you probably won't know about it, but it is a solution that we've been able to deploy across 9 countries already in Africa. Yeah, so we as a company, we have an experience of building and being able to scale solutions. And that is a story that we've been trying to tell most of the time and trying to educate people through IPF Academy. I've participated in a number of programs and trainings with ITU and the likes of that. I'm providing mentorship with a startup, Stanford Seed. I'm time to time I'm finding that. But this is really my mission here, all right? I am really focusing on empowering technology founders, building and scaling digital solutions in Africa. And at least for me, this is what I use the platform like LinkedIn, and actually probably the only platform, and maybe YouTube, to share what I know with my team, what we have learned, to be able to educate fellows. So in the quest of doing that, we have a podcast. It's called Be Agile. It's on YouTube, where we talk with founders about the experiences and challenges, the issues that they're going through. I usually host that now and then. So we are trying to keep up. It's not been easy to do the production and everything and having that and doing business. So we are trying to keep up the best way possible to be able to share with things like that. Kusi has cracked the code already, and she's already got a curtain of that, and she's just rolling out with founder to founder, founder safari. So yeah, I'm really, really glad. Kusi does production for he does production for living back in a while. I read his articles and things like that. So yeah, so gladly to be here. I'm so happy. And Kusi asked me, like, how can we be able to share what we have been able to learn together during the MasterCard Foundation bootcamp that we did at IPF facilitated. It was a 3, 4 days bootcamp, huh? 3 days, I think. Now, how can we be able to squeeze that, the 3 days, in 1 hour or 1 hour and a half? And say, like, I told him, because that is a bit challenging. You need to come up with questions that we can be able maybe to guide us. But yeah, I think from everything that we learned, I think Kusi picked the one topic for you guys, and him knowing about you mostly, it was easy for him to pick up that, so that we can be able to share, to learn together about that. So I will really, really do my best to be brief on that, so that I can leave room for questions. And I think we can be able to build more on that. So if you have further questions, we can unpack more on that. And good to see some familiar faces here. So I believe you guys will be able to ask questions and just let's get to leverage on that. And not necessarily on what I'll talk about, just think of people who never got any funds, bootstrapped from the day one, To now running a company that I would say to a degree, we can be able, the founders of the company can be able to take a leave of at least 2 weeks now. We are aiming for 6 months, but we can be able to take a leave of at least 2 weeks and the business to continue as usual. So I believe you guys, you can come up with great questions and we can be able to build up from that. So I have something I'll share. And yeah, shoot.
Is the product that you have deployed in 9 countries, is it called Biashara Plus? You didn't say the name of the product.
Yes. Yeah. Adrian knows about IPF a little bit more, probably than most here. Adrian, nice to see you, man. It is Biashara Plus, yes. Yeah. So since it is a little bit irrelevant with most of you here, so I usually try to not talk much about it. But yeah, like if you guys wish to I talk about it, you can ask questions more about it, okay? So I'm going to share something. I've been very lazy, so I will share something that I shared just recently on LinkedIn. Just looking for that post, just a second. Let me try to share my entire screen then to be easier. So let me know what you see. What do you guys see? Yeah. So I shared this early on, and it is as interesting, and I don't want to try to not use, like, I'll try to tone it down as possible because I know it is a mix of people who are a little bit technical and non-technical. So Kusi will help me check on the comment, and let's make this as interactive as possible. We are going to talk about something called the technical debt. All right, technical debt, this word here bolded in black. Now, in the comments, please just say yes or no. Yes, if you have heard this term before. No, if you have not heard the term before. Just share that in comments so that we can know who we're talking with. Nice. Princess, no. Adrian, yes. Ida, no. Shaw Raymond, yes. Nice. Salvatore, no. Okay. All right. Okay. Okay. So I take it is probably 50-50 or 60-50. Because you do the maths, but I think it's around that. So the technical debt, this slide is just to intrigue you to get into learning it. But the technical debt, it is a trade-off between speed and quality in software development. Kwa kifupi au kwa kirahisi, and Kusi, I believe tunaruhusiwa kuchanganya lugha hapa. Yeah. So kwa kifupi, technical debt ni sawasawa na ambavyo tunaita financial debt. Sawa. Technical debt ni deni ambalo mtu unalipata within your digital product, as much as it is involving technology, the debt that you come to pay later because you compromised speed and quality during your product development. In putting it in a metaphor, I love metaphor so much, is imagine you're building a house and you choose to use cheap labors and cheap materials. End of the day, you unaanza kuja kufix plumbing, maji yamemwagika, utakuta upasue ukuta, ufanye nini, lakini haya madeni yanatofautiana. There are some debts that are so big or so large that to fix them, you need to bomoa an entire house and just start all over. And there are debts that are minimal. You can just maybe do rewiring, or you can just remove the fake materials and replace with other ones. But ideally, the technical debt is equivalent to financial debt, and it is a trade-off that people mostly get along due to speed delivery over quality. So a research has been done by this organization called Gartner. They are researchers on technology space. Now, based on the sample space of about 300 people, the engineering tech leaders, about 93% in the world, duniani, they are experiencing technical debt now. Now, in the context of our local Startup, this could be probably 99%, I would say, because we did the same survey with the groups of EduTech founders, Kusi and fellows, during the MasterCard Foundation training that we are doing with Sahara. And a good percent they were all experiencing, of course, that after being educated and knowing about it. So to a certain degree, mimi mtu akiniuliza sasa hivi, I would say like almost every solution has a technical debt. Ni deni la kiasi gani, ni deni la ukubwa kiasi gani, inategemea, lakini almost every technology business right now is probably running through some sort of a technical debt, all right? So feel free to raise up your hand. Kusi will be monitoring that, and feel free to pause me anytime. So these technical debts, they are classified into two groups. One, they are intentional technical debts, and there are unintentional technical debts. Intentional technical debt, these are the technical debt that occur consciously. The team has made that decision. We are going to take this debt. We are going to take this loan. And with that knowledge, meaning they know when they are going to pay that debt. For instance, you get to choose to launch your product using, let's say, a mobile view web. Like it's not a mobile app per se, but it is a web view that is on mobile. And like I'm just testing the concept. If it works, I'll be able to create a proper mobile application that will be able, then we can be able to launch. So you have consciously taken that decision to get into that debt. Unintentional technical debt, these are technical debt that people are getting into accidentally due to errors or poorly knowing or like just lacking of expertise of how they can be able to do it. That is unintentional technical debt. And this one, it is the bad one. The unintentional technical debt ni baya zaidi. Imagine wewe unaingia kwenye deni ambalo hata ni la kifedha, lakini haujui kama umeingia kwenye deni. Yani unadaiwa na hujui kama unadaiwa. Like riba yake hata hujui interest yake ni kiasi gani. I think that is more dangerous kuliko ule mkopo ambao unaujua kwamba nina mkopo nimeuchukua and ninadaiwa kiasi fulani. Sawa. So that is the two major categories of technical debt. Now there's this quadrant on how people can get into technical debt. All right. So this quadrant imegawanywa katika sehemu kuu. Kuna ambazo ni technical debt ambazo ni deliberately, these are ambazo mtu umeingia maksudi kinamna moja au nyingine, na nyingine ni accidental. Accidental, ideally hizi ndo zile unintentional, okay? So category ya kwanza inaingia ni deliberate and reckless because we don't have time. Like maybe we need to launch something quickly to market and we don't have enough time kufanya testing, we don't have enough time ya kufanya unit testing, ya kufanya automation, ya kufanya backup, vitu vyote vya technical team yako na probably kutokana na capacity ulionayo, you don't have enough time to do that. Then you find yourself getting into that. We don't have time, but you know that we are supposed to do this thing, but we just don't have enough time to do it, and we get into that debt. The another quadrant is it is deliberate and conscious. This is like we know about this, but we'll deal with it later. Kama ule mfano uliotoa, unataka utengeneze mobile application, ile mobile application ambayo uta download, lakini hauna muda au hauna fund, hauna enough resources for you to be able to build that. So you take a decision of we are going to create a mobile web view and this will be a lookalike of a mobile app. But we know intentionally later on we are going to work on this. All right. And accidental, these are technical debt that we don't know how. Accidental and reckless. So accidental and reckless, this is we don't know how. And usually, and there's a story here, is most of the teams that are building solutions ziko za aina mbili. There are teams that the founder is purely non-technical, amesoma medicine au amesoma biashara and starting to do a business. There are a number of approaches this person could take. One is find a co-founder, a technical one, and work with them, au aweze kuhire madeveloper wa kufanya nao kazi. And this route inaweza ika lead into mambo mengi sana huku mbeleni. There's a story Kusi wishes me to tell here, and I think we spoke about it in the morning. If we have time, we can tell it. I shared a story about a non-technical founder ambaye alihire developers kwa ajili ya kufanyia nao kazi. But not to go into that tangent, I'll stick back here, all right? And then there are those founders which are themselves, they are technical, but maybe they partner with a fellow who is non-technical or otherwise. But this is a team of technical and non-technical, a mix of both, all right? Now, most of the time, kama wewe unavyojifunza biashara, nazungumza kama nazungumza na mtu ambaye ni non-technical hapa, let's say kama Kusi, mchukulie Kusi, Kusi na Mudu ndo namtaja taja sana hapa. Kusi na rafiki yake Smart Darasa one of them is technical, Kusi sio technical. Lakini Kusi umejifunza marketing, umejifunza kupitch, umejifunza kufanya nini along the way as unavyokwenda. Mistakes zako in certain degrees zinaweza zikawa affordable, lakini unaweza ukajifunza as you go. Yani kupitch, ukifamba pitch hii hapa, pitch inayofuata you can find a better way to do it. Another pitch ukaifanya vizuri, you can sometime crack the code, lakini unakuwa haujaubeba ule mzigo kwenda nao, tofauti na wewe na namna ambavyo unajifunza kupitch na kutengeneza biashara, partner wako na yeye anajifunza maybe kucode kwenye enterprise level, lakini kile ambacho anakicode anakuwa amekibeba anaenda nacho. I don't know if that makes sense. Now yule kipindi jamaa anaanza kutengeneza, na yeye alikuwa na kodi zake za kujifunzia, kama wewe ulivyokuwa unajifunza zile pitch deck zako ambazo sasa hivi nikikwambia uziangalie utaziangalia unacheka. Lakini mwenzako kipindi anafanya zile kodi zake zipo bado mnaishi nazo, na yeye akirudi kuziangalia, ambapo mara nyingi hana muda wa kurudi kuziangalia, angejicheka. So unakuta ni source code ambazo zimeandikwa, zile kodi za kujifunzia tunaziita. Kwa hiyo kwa kutokujua, kuna mistakes ambazo alizifanya 3 years back zinasumbua sasa hivi, kwa sababu yeye hakuacha ile iende nyuma, aliendelea mbele. Umeelewa? And because I know very few of you here in terms of the solution you have, again, I'll point back to Smart Darasa because we have audited them and we know what they have, and I think Kusi amevolunteer kuwa mfano hapa. Let's say Smart Darasa, the version that they've gone from version ya kwanza mpaka sasa hivi, probably at some point they had to leave the old source code nyuma ili waende na source code mpya. Now whether walikuwa wanajua wanajaribu kukimbia technical debt au walikuwa hawajui, but it turned out to their advantage kwa sababu this time the team is more mature, the team understand things better, the technical team understand how to navigate through things, they understand about performance and vitu kama hivyo. Kwa unakuta ile code ambayo inakuja kufanywa kwa mara ya pili, version ya pili inakuwa iko a little bit way better kwa sababu of the team knowledge and growth. So that is mostly people getting into this. And other, I think this falls in hapa nilichoelezea zote, we should not have done that. Now this comes into realization, wewe unapopata moment ya kwamba like, hey, I said tumekatwa kodi na TRA pale, maybe tungetoa risiti au tungekuwa tunaandika hata mauzo yetu, tungefanya audit, tungefanya nini. Lakini the same same thing inatokea kwenye technical pia, but it's just people don't talk about it. Sawa. Kwa hiyo kuna makosa ambayo unakuja kurealize kwenye biashara kama unajenga, unasema hey, we should have not done that. But kwenye kodi pia ziko hivyo hivyo pia. So those are what are called technical debt. Ni madeni ya teknolojia ambayo we mostly don't know how and we don't know about. And for me, my good friend Jackson, my partner, would say, actually, this is the silent killer of technology startups in the country, in Africa probably. It is the silent killer because people don't know about it. They don't talk about it. They keep quiet about it. And they live with debt ambayo these are loan shark, they eat you up in no time. It will just catch up to you and you cannot run away from it. All right. So most of you here by now, you know the technical debt probably is a bad thing. But the truth is technical debt is not bad. Kama ilivyo biashara, wanasemaga msemo kwamba hakuna biashara ambayo ina exist bila madeni au bila mikopo. Ili biashara iweze kuendelea inakuwa na mikopo. So to tell you kwamba technical debt is not that bad. It's not the problem by itself. The technical debt, deni linakuja kuwa baya only when you are unaware of it, You don't manage it and you ignore it. Now that becomes a problem. So first is you need to know what debt you have, and you need to know what is the interest of that debt. And you need to know how much is that impacting your users and how much will it take for you to run away from that technical debt. Knowing those elements, it will help you start thinking on how you're going to pay a technical debt. Now, most of you now, you'll be probably wondering if you're non-technical founders, like, okay, now, okay, well, we all have technical debt, but how do I know about the technical debt that we have? The best way to do it is, one, have kama ilivyo financial audit, you need to have someone check up your systems. Like this could be an external, could be just a friend coming in and asking key questions about your solution that you're building. Hey, you guys, are you doing this? Are you doing 1, 2, 3? How have you handled your database backup? How have you handled your disaster recovery servers? How do you do testing? What is your process of deployment? How many servers do you have? And like just this series of questions, what technology stack are you using? This series of questions would at least guide you to getting to know like area gani ambazo mko nazo, and you can find any senior developer, any senior engineer out there ambaye hayuko ndani ya timu yenu, aje aulize timu yako hayo maswali. Now that way, wanasemaga kwamba mara nyingi mtu ukireview hata document yako mwenyewe unaweza usione makosa, lakini ukimpa mtu mwingine angalie, anaweza kaona makosa. Sometimes it is within your process, it is within your infrastructure, it is within your code base itself, but the problem usually comes and being surfaced when someone comes in and audit and look it from the outside. The same kama ilivyo financial, kila mwezi wa sita kampuni they go through financial audit. I think it should be probably the same for software solutions. You need to have that proper audit and someone to be able to check your solutions, even if, hata kama you have a good team of kinamna gani. This I'm telling you, our product yenyewe Biashara Plus, it has a technical debt. And to us it is even dangerous kwa sababu if you know, wanasema mganga hajigangi, and sometimes we have so much time for our clients and we have probably less time for our own solution. So we know that maybe the difference will be that we know about the technical debt that we have and how do we manage it. But like most solutions, they have technical debt in place already. All right. So there are some common area or some common types of technical debt that you need to know. One, it is architecture, technical, like depending on size. Architecture mara nyingi inakuwa ni tatizo kubwa, and I'll talk about this. Architecture ni ile, architecture ni architecture jamani, hata kama ni non-technical architecture ielewe kama architecture ile ya kuchora infrastructure ya nyumba. Nyumba yako itaonekanaje? Sawa, kuanzia inavyochorwa, msingi wake, utaweka ratio tofali kiasi gani, hivi utaweka vipi, ile architecture yako. Na kwenye mifumo ya kompyuta kuna architecture pia. How are your component communicating from one another? How is your mobile application communicating with the database, communicating with the backend, communicating with the external systems, communicating with the mobile app, communicating with the web, communicating with your payment gateway? That is the architecture, the data flow between the component of your system. Now, if that is done wrongly, inazingua performance ya solution yako, itasumbua experience ya watu wako, lakini kikubwa itasumbua scalability ya solution yako. Another problem is on the code base. The code base, I think I've given an example of this, is poorly written code. And probably ni tatizo la continent about the tech talent that we have. But I am an old school programmer. I coded a while back. I started engineering and software development 2010, and probably an average, most of you here, you are probably hamjaanza chuo tuseme, au sio? For those walioanza chuo, by that time fresh. But we started code, I started involving in coding like about 14 years back. Now, the way we used to do it back then, kidogo imebadilika kutokana na sasa hivi. Siku hizi you have these modern developers, they don't know even much about how to build up the like hawajui PHP ni nini, yani wanajua Laravel.
And like wanajua Laravel, but they don't know even Laravel, behind Laravel what is it there. Umeelewa? Wanajua React, and hawajui Java, hawajui JavaScript, hawajui chochote kile. And I'm not saying kwamba you should know about that, but I think it is very important for you to get to know the foundation of how to do things, like best practice. Tusifanye kwa kukimbizana. And most of you guys, either kipindi unaanza, if you're non-technical, one way or another you've engaged a freelancer. And a friend of mine I interviewed on the podcast, Mohammed, alishare kitu kimoja akasema kwamba madeveloper wote ni kama mafundi, na the problem with most developers ni kwamba they don't know when to say no. They will take up job, watachukua kazi, and end of the day, kwa sababu kila mmoja anamkimbiza, anataka kazi yake deadline ifike, wana end up kufanya kitu ambacho kiko substandard. Lakini sio tatizo la madeveloper tu peke yake, mafounders pia na nyinyi wenyewe ambao mnaandika requirement, hamuandiki requirement vizuri. You just speak to someone, nataka login form iwe hivi na hivi na hivi, pasipo kumwekea document au kumwekea document nani requirement vizuri huyu mtu, end of the day inakuja kuharibu hata code base yake anakuja kufanya inakuwa ni shida. Now another issue, it is on the infrastructure. Alright, infrastructure tunazungumzia kuhusu wapi una deploy solution yako, servers zimefanyikaje, do you have the backup systems in place? Do you have the disaster recovery set in place? Have you automated your deployment and things like that? Have you done backup of your database na vitu kama hivyo? Other common issues are regarding processes, and this is key. And I think we covered so much on regarding process kwenye IPF Academy training. We spoke so much on how you can be able to manage your team, deliverables. We learned about methodology, about Agile and Scrum, and how can that help you at least help reduce that technical debt. All right. Another thing is documentation, and I've spoken a little bit about this. It's documenting the requirement. How can you be able to package your requirement properly? But how can you be able to document your code base? How can you document management between that? So that is things to note. But testing pia has become one of the issues ambayo imekuwa ikiingia katika majanga yanayosababisha technical debt. I'll pause there kwanza kama kuna swali. Nakaribia mwishoni, so if there's any question.
Yeah, hapo ndo nilikuwa mwenyewe nataka nikwambie. You talked about the whole technical debt, lakini umeongelea au kuna mtu ameulizia sample documentation. Founders wa kibongo wengi inakuwaga ni very little resources. Kampuni inaanza na full stack, inaanza na nani non-technical founder, na we are trying to build a product kwa ajili ya the masses. Sasa the problem is watu wanavyoongezeka kwenye platform tunajisahau kwamba this was built kwa ajili tu ya kuonyesha investor au kwa ajili tu ya kuonyesha nani either people, wale watu wa mwanzo. Tunajisahau we build also upon it kuongeza other features, alafu tunajisahau kwamba this was built temporarily. Badala ya kuscratch na kuanza upya vizuri, we build upon that, and that has been, I think it has it inakula kwenye solutions nyingi ambazo ziko kwenye ecosystem yetu. So what are the that is what from what I observed, lakini I don't know, watu wenyewe wanaweza wakasema what are the common tech problems do they face in their startups. I would love to hear from the technical and non-technical founders kitu gani wana face sana sana. And I think one of the issues ambayo I think naomba hiyo uiongelee on the server, mambo ya kuzigawanya, maana hapo Bongo kidogo wengi tunatumia the same server, ndo tunayopush hiyo hiyo, ndo watu wana access hiyo hiyo, ndo kila kitu. I think watu waongee sasa hivi and you can touch on that because I think it's a common problem. Hata sio wenyewe Madarasa, that used to be our problem before the training. Sasa hivi tuko ndo kwenye kubadilika, creating different servers kwa ajili ya developers, watu wengine kuona, pamoja na pia sa users wa mwisho kuona.
Sawa, I'll touch base on that.
So welcome guys, if you have any question, any experience ambayo umepitia which is relatable to having a technical debt in your startup. Karibu Gerald.
Okay, thank you. Okay, thank you, Mr. Grayson. Kwangu mimi it's not a sio swali such, lakini na it's just your presentation yako imeniremind jambo moja. Nakumbuka, sidhani kama utakuwa unanikumbuka, lakini nakumbuka nadhani mwaka juzi ya nilikuja hapo na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa na application yake inaitwa Busela. Alikuwa mara ya kwanza nikuja naye, ulitupatia pale kama crash course moja fupi ya kama nadhani nusu saa au one hour, mpaka leo hii naikumbuka. One thing that I remember ambayo nafikiri both developers lakini hasasa sisi ambao ni non technical guys ambao labda tuna idea zetu, unamfuata mtu, naomba unitengenezea application, so unakuta unaenda pale, one thing ambayo nakumbuka mpaka leo hii nakumbuka, unasema kwamba okay, developer ni kama daktari tu, kama doctor. Wewe unaenda namna utakavyojieleza ndio itakao determine yeye akudiagnose vipi au akupe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapewa dawa ambazo sizo, kumbe wewe mwenyewe umejichanganya kwenye kujieleza. Kwa hiyo sisi huwa tunaamini kwamba bwana, mimi nataka unitengenezee application yangu na kampuni yangu inaitwa Nitume Sokoni, nitengenezee application ambayo mimi nitachukua vitu sokoni napeleka nani, just simple like that.
Absolutely.
Sasa unakuta kuna zile technical parts ambazo huyu developer yeye anatakiwa tu zile deeper kwamba okay, how it work, mambo yale na michoro yote. Sasa sometimes developers wengi they don't tell us the truth. Anafanya kazi kubwa, anatumia na kesha na anafanya sima coding hayo, mwisho wa siku anatoa product, mimi sijalizika, naona huyu jamaa sijalizika, na huyu developer anasema ha, jamaa vipi hajalizika vipi wakati mimi nimemfanyia kitu chake. Kwa hiyo nadhani it's a lesson kwa hasa wale ambao ni you technical guys, sisi ambao non technical, you have to tell us the truth, ambayo nakumbuka that day nilimleta mshikaji wangu kwa ajili ya app ya Busela, lakini mimi yangu ya Nitume Sokoni ikibidi kwanza nitulie to the ground kwanza, kwa sababu wengi tunadhani kwamba having an app, nadhani hiyo pia mmesisitiza, tunadhani kwamba having an app is a solution. Sawa, kwa technical guys nyie inawezekana sometimes app ndo solution yenyewe, lakini hata Bolt hata Uber wenyewe, an app is just a means to an end. It is not an end itself. Kwa hiyo unakuta sisi ambao ni non technical guys tunavyoamini sana nyie, kwa sababu ujue mtu ambaye hajui coding ukiwa hata madududu, ah, huyu jamaa noma sisi. Kumbe unakuta kuna vitu vingi ambavyo sisi hatujui, lakini nyie ndo mnajuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nadhani kuna hiyo haja ya nyie technical guys kutueleza the truth kwamba it's not about just an idea alafu mi unamuita mtu wa IT anitengenezee coding au anitengenezee app. Ile ground level, je, is it applicable? Yani mtaani huku kweli hiyo idea yako umeifanyia kazi, ina function, ina run? Kwa sababu ili app inavyokuja inakuwa just an assistance tu, lakini sisi tunataka kwamba app ndo ifanye kila kitu. Yani mimi niko kwenye kochi pale sokoni, mtu atume order iende, just simple like that. Kumbe haiko hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwenye maelezo yako, just you have reminded me it was a short training ambayo hatukuilipia, lakini huwa inaendelea ku click into my mind until now kwamba hata kama na develop kampuni biashara yangu, lakini nahitaji mimi ambaye sawa non technical niko ground huku nielewe nje ndani. Mimi nikija kwako wewe developer au whatever designer au watu wote, hata design unakuta mimi sijui, yani nataka app yangu iwe designed vipi. Kwa hiyo natakiwa niwe na ABC zile na niwe naelewa yani ground level mambo yanaendaje, ili ninavyokuja kukueleza wewe kama doctor ikurahisishie kazi. Kwa hiyo sasa unajikuta wewe developer ndo unakuwa sasa ndo mwenye idea sasa. Mwisho wa siku idea inakuwa yako kwa sababu everything ni wewe umeweka inputs. Kwa hiyo to make long story short, that's what I wanted to share. Thank you.
Thank you, thank you very much.
Kuna Derek hapo pia. Will you check them all alafu uta answer ama moja moja utakuwa unajibu?
Sawa, naomba ni Derek, naomba ushikilie hapo hapo kidogo sababu imebakia kama slide mbili tu hapa. Alafu nafikiri tutajaribu kwenye hii conversation, nafikiri hii ni interesting zaidi. So asante brother Jerry kwa kushare hapo kidogo and I'll touch base into that zaidi kidogo, alafu tutaruhusu na maswali mengine. Nataka tumalizie kitu kimoja hapa. I think about this is about the last slide. So tumalizie on like now making an assumption kwamba you've gone into a step of being able to know your technical debt.
What steps can you take to be able to get to solve that technical debt? Now, one is acknowledge the problem. Yani bila aibu moja, yani jua kabisa kwamba bwana tunalo deni. Sawa, understand the existence of technical debt first and don't ignore it. Address it head on. Hiyo ndio njia. Deni sio la kulikimbia. Deni inabidi ulijue na ulifanyie kazi. Put a plan on how you pay it, hata kama ni kidogo kidogo. Assess the damage. Sawa, and this assessment of the damage will help you to know what to prioritize. And I will always say, try to prioritize the area that are facing your customer most. Muda mwingine ni ngumu kuweza kusolve kila kitu, lakini angalia kile ambacho kinamface ule mteja wa mwisho ndio uanze naye kumsolve. Kuna muda mwingine gharama, I'll say this again in a metaphor, gharama ya kurekebisha nyumba inaweza ikawa ni kubwa kuliko gharama ya kuibomoa na kuanza kujenga upya. I hope that makes sense to most of you. Now, inawezekana ikawa umeingia kwenye tatizo kuna hiyo moja, yani kwa like it is like vividly kuna solutions ambazo ziliachwa, na ninapozungumzia technical debt nafikiri unaweza ukasema basi ni kwa startups tu peke yake. Mimi I'm a Apple big fan, so mara nyingi waga natoleaga mfano Microsoft because like obviously I don't like them very much, except now recently they are coming back with their solutions. Lakini Microsoft Edge, kama mmesha kuitumia, Microsoft Edge used to be an issue big time. Like iko slow, wamejaribu kuupgrade kutoka Edge 7, Edge 8, Edge 10 mpaka wakatoka wakachana nayo. What ni? Kabla Microsoft Edge, Microsoft Explorer. Inaitwa Explorer, eh? Explorer, ile browser yao ni Explorer. Microsoft Explorer wame-upgrade, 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 ikafika muda wakasema hii kitu imeshakuwa sasa ni kubwa na tatizo lake ni kubwa sana, bora tuanze kitu upya. So something like Microsoft Edge, and I'm not sure if this is by the book, but it's just based on the news, mostly probably from Reddit, is they had to scratch it up na kuanza upya. So it's probably not officially published, lakini you could sense kwamba kuja kwa Microsoft Edge, it is something like someone was running away from something. Sawa. Kwa hiyo hata makampuni makubwa yenyewe yanakutana na haya ma technical debt yanakutana nayo, and they find ways ya kuweza kuona namna gani wanayakwepa, na probably njia nyepesi ni kufanya hivyo. Nyingine, allocate resources zinazotakiwa. Muda mwingine founders bwana, mnapambana na features tu. Nyie mnaona feature ndio cha maana. Ukiona bugs, you are not giving enough time to bugs. Utasema tu hiyo bug hebu itoke tu basi, mtu anakesha nayo, kumbe anakesha nayo kusolve hiyo bug, anazalisha bugs nyingine. So we need to set time. Like kama kuna issue, msikilize developer, and I believe if you be able to build that professional rapport, you'll be able to get into an agreement kwamba we need to get time to solve these bugs. And maybe ninapozungumzia bugs, muda mwingine unajua inawezekana kichwa kinakuuma, lakini tatizo sio kichwa, au unasikia homa, tatizo sio homa. Unajibu kutibu homa tu, kumbe una shida ya pingili za mgongo. Kila siku unakunywa Panadol, unakunywa Brufen, unabadilisha tu painkiller, lakini hautaki kwenda hospitali kwenda kuangalia what is the root cause of the problem. So sometimes taking painkillers itself won't help you solve the big problem. Utajikuta kuja kutengenezea kansa ambayo gharama yake kuitibu ni kubwa zaidi kuliko ungeweza kusolve tatizo ambalo ungeweza ukalisolve for good, ukaseti muda. Ukisolve painkiller unakunywa dawa unalala, painkiller unaamka asubuhi uko sawa, kesho tena utaumwa utakunywa dawa utalala. And that probabilities, ukiona bug inatokea mara pamoja, mara tatu mara nne, kaa vizuri na developers wako. Kama ni developer, kaa vizuri, jiulize kwamba am I just taking painkillers here? Should I assess the root cause of the problem so that I don't get to consume painkillers zaidi? So that is what probably I've not written it here, but it's something that you need to really consider. So always monitor and maintain your solutions, your platforms to be able to know about that. And yeah, so that this was the post on LinkedIn, and there's kuna maelezo mengi yanafuata into it. Kuna mtu nimeona ameingia hapa ndani, so I'll just point her. Margarita, please find that post on LinkedIn. Margarita, she's my personal assistant at the office, one way or another. So Margarita, please find that post on LinkedIn and share it in the group.
Thank you for being here. So yeah, that is it in a nutshell. And nafikiri I can now open the floor for questions. You see, you asked me to share something, so I will probably start with those two things. Alafu maswali yanaweza kaendelea.
So, okay, cool.
In terms of presentation, this is done from me. Right?
Okay.
I thought I was sharing my screen, was I?
You were not. I wanted to ask, lakini nikasema okay, ngoja nikuache.
Oh, poleni sana, poleni sana. So maybe quickly, this is what I was talking about. Can you see my screen now?
Yes.
Yeah, so this is what I was talking about. So this is right here. I think you guys saw this slide and this slide. This was the last one.
Sawa
So this thing, I've shared it. So like you guys, you can get access to it. Margarita is probably looking for a link now, and she'll share in the chat. You can be able to learn more from that, okay?
sawa sawa. Thank you so much. Kuna Gerald pale aliongea kidogo, ukasema utamjibu slides.
All right. All right, so about yeah, let me
Derek.
do that. So I open another tool here. Let me see if this is going to work. Can you see my other screen? This is from my iPad. All right, so I'll do that, okay? So I'll just try to scribble. I like drawing when I'm talking like this. So it's easy. So Gerard spoke about something like developers are not magicians. This is a phrase that I get to use most of the time. And most of the founders get to stick here and najisahau, wanaamini kwamba mafounder, madeveloper wanajua kila kitu. Ideally, huyu founder utamletea solution ya health, itabidi ajifunze health afanye. Utamletea solution ya logistic, itabidi afanye logistics. Utamletea solution ya edutech, itabidi ajifunze edutech afanye. Utamletea fintech, afanye fintech. But remember, we have not, hatujasoma hivi vyote jamani. Sisi tumesoma computer science au computer engineering, ni coding. Hivi vyote we are expecting you as a founder to be able to know. So it is very important for you to master the domain ambayo unafanyia kazi. Get to know about this, get to know your business. Sawa, document your business processes. Don't expect the developers to be able to know this. Of course, developers wana majukumu na wao kujua kinamna fulani, lakini we are expecting you to be able to learn about that. Sawa. In our line of work, sisi ambao tuko kwenye service industry, it is a roller coaster of lessons. Kesho unafanya system ya mining, kesho unafanya agriculture, kesho unafanya health, kesho kutwa unafanya benki, kesho unafanya loan. Kwa like there's so much knowledge you can be able to take, but we are so much relying on you as a founder to educate us about that. You are building a school management system and wewe mwenyewe probably haujui kuhusu mifumo ya shule. First, educate yourself. Kwenye school management system, you're going to talk about accounting module and you don't know about accounting. Get an accountant to tell you how accounting is being done. Then take that with your developer aweze kuelewa accounting inafanyaje, and don't kaa chini ukaanza kuassume process za accounting kutoka kwenye Google. Tunaposema muda mwingine kwamba go and talk to the user, go talk to the real user, it's not only kwamba like unaenda kuzungumza na wale end user tunaotumia, utaenda kuzungumza na wanafunzi na nini, lakini sometimes you're creating a module huko ndani ya administration, au unaenda kuzungumza kutengeneza Adrian na solution yake hapa ya menu za restaurant, and probably hajai hata kumiliki restaurant, hajai kumiliki hata mgahawa, and yeye ni yani siku zote akienda yeye anakula chakula anaondoka, anakula chakula anaondoka. For him to be able to understand that, he need to be able to talk to my general manager wa hoteli on how to, menu hivi inakaaje, kwa nini unaipanga hii menu iwe hivi, umeelewa? Probably wenzako wamezigroup zile menu kutokana na appetizer zimekaa upande fulani, bei zimekaa upande fulani, yani kuna ka science pale ka ile menu imeandaliwaje.
You need to be able to understand that. Sawa, I'm just mentioning people ambao nawamudu humu ndani. Kwa hiyo ukiona nimekutaja ujue na kumudu. Sawa. So something like that. Kwa hiyo I think that is very important. I'll just park that there. Kama kuna follow up question on that, I'll talk more about that. Another thing kuhusu amesema tuzungumzie ni kuhusu deployment. Okay? So this is how it looks.
Kwanza, kuna nani, Derek amenyosha mkono muda mrefu sana.
Kuna swali?
Let's go with Derek kwanza. Karibu Derek.
Ah, karibu Derek. Okay, sorry.
Asante. Actually, mimi sio founder, I'm just here for the sake of curiosity. Na actually Kusi used to be my boss there. Nilikuwa nafanya internships madarasa.
Nice.
Kuna middle kwenye umeongelea kwenye non-technical na technical people, lakini kuna middle ground ipo hapo katikati, especially kwa sisi product designers, au niseme kwa watu wanavyojua UI UX designers ambao sio hatujui programming.
Yeah.
Actually, nadhani unamjua nini Gratis. Gratis.
Namjua Gratis.
Yeah, yeye ndio alionifundisha mambo ya UX.
You
Kwa hiyo sasa what about sisi ambao tunaweza tuka design products, sawa, we have a clear vision of the product, lakini hizo technical issues, sawa, hizo technical issues na tuwezi kuzielewa vizuri. Kwa hiyo sisi make nadhani ulivyokuwa na address non technical founders, ulikuwa na address hata wale ambao hawajui design. Sasa assume labda kuna mtu anajua design, anajua hii menu itakaa hapa, hii experience itakuwaje, lakini sasa hajui that amount of those labda coding, sijui database, sijui nini. Mimi nakumbuka kuna siku nilifanyaga project na rafiki yangu, yeye ni alikuwa anafanya backend na mambo ya developing, mimi nilifanya tu UX. Sasa kuna mimi nilikuwa naangalia kwamba sasa hii si unaifanya tu in one week, kwa sababu mimi design najua ni rahisi, kwa hiyo unaweka feature tu unapachika hapa hivyo, lakini yeye akanicholea system akasema this thing will take time. Kwa hiyo what about this middle ground ambayo especially sisi product designers ambazo hatuna experience ya coding, au kama tuna experience tunajua tu HTML na CSS. Kwa hiyo how do we address these technical debts? Asante.
Nice. Derek, thank you for your question. And I think uko kwenye nafasi nzuri than most kwa sababu at least unaelewa design and namna ambavyo naweza nikaiweka ni kwamba you can at least be able to communicate better your vision kuliko watu ambao ni non-technical founders, alafu pia wao wanachokijua ni biashara, hawajui hata design. Sawa. Kwa hiyo uko kwenye position nzuri zaidi kuliko most. Now kuhusu technical debt, wewe kama non-technical founder, cha msingi sana ni kusikiliza, be a very good listener. Kama una mtu mzuri ambaye anakufanyia system yako, be a very good listener in terms of listening comes with curiosity pia, si ndio? Kwa hiyo mara nyingi tunakwenda na ile kasumba ya kwamba nataka vitu kwa haraka. Sawa, nataka vitu kwa haraka. Nilikuwa natoa mfano mmoja jana and najua kuna Ida hapa ni daktari na kuna wadada kadhaa. I'm sorry, I hope this won't offend you guys, but it's a very simple example to understand, au sio? It take 9 months, au sio? At an average of 9 months to make a baby, si ndio? Mama kutengeneza mtoto, si ndio? But if ukiwa na wakina mama tisa, haimaanishi kwamba you get a baby in one month. Sawa? Time ya maturity ya product ni muhimu. Sawa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulijifunza, kimojawapo ni let's say software development life cycle. Just to be able to understand kwamba ili software iweze kutengenezwa inatakiwa ianzie mahali kwenye design ambapo tayari wewe upo Derek, sawa, Itoka kwenye design, oh, no, kabla haijaanza kwenye design, I mean, inabidi ianze kwenye nini? Kwenye planning, si ndio? Itaanza kwenye planning, si ndio? Kutoka kwenye planning ndio utakuja kwenye nini? Kwenye requirement analysis. So this is something inaitwa kwa wale ambao non technical, unaweza ukagoogle hili neno SDLC, Software Development Life Cycle. Sawa. Kutoka kwenye requirement utakuja kwenye nini? Kichwa changu kinaanza kuchoka sasa. Planning, requirement, requirement analysis, alafu utakuja kwenye design, si ndio? Alafu utafuata nini? Implementation, si ndio? Utafuata testing, alafu utafuata deployment. Something like this. Hata kama haiko perfect, lakini kitu kama hicho. Kwa this goes in cycle, inaenda kwa steps mbalimbali. Okay? Sasa Derek, wewe unafahamu hiki, sawa? Wewe unafahamu nini? Unafahamu hiki. Unafahamu design. Sawa? Na inawezekana technical debt yako wewe ni matokeo ya kutokea hapa. Yaani kwamba inawezekana kuna hizi step hapa uliziruka mwanzoni. Haujaandika documentation. Sababu kwamba technical debt inazalishwa na vitu vingi, kimoja wapo ni nini? Ni documentation, si ndio? Kwa hiyo utakuta wewe issue yako inaanzia hapa. Haujaandika product yako vizuri, I mean huja document kuanzia hapo. Umekuja kwenye design moja kwa moja. Sawa? Lakini pia unataka umbane huyu jamaa ambaye anataka kufanya, unataka umbane kwenye implementation. Sawa? Kwa hiyo muulize huyu jamaa kwamba how long will you take to be able to do this? Sawa? Muda gani utachukua? Lakini kitu kingine cha kujua ni kwamba solution yako unayoijenga ina ukubwa kiasi gani? Sawa? Na unatakiwa ujue tu kama solution ni kubwa, kama solution ina involve mobile, sawa, ina web, unatakiwa ujue hapa katikati vitu inabidi vizungumze, si ndio? Vitu ili vizungumze inabidi uwe na hicho kitu ambacho kinaitwa nini? API. This is your bridge ambayo itawasaidia hawa wawili waweze kufanyaje? Kuzungumza. Kwa hiyo in a very small team, katika ukiwa na budget unahitaji angalau watu watatu kufanya hichi kitu, but we end up hiring one person. Sawa? Huyu mtu unakuja unambebesha title nzito sana. Mimi sipendi sana hii title lakini fresh. Sawa? Unambebesha mzigo, anaitwa full stack developer. Huyu full stack developer wako unataka yeye sasa atengeneze. Sasa huyu ndo unakuja sasa unataka full stack developer atengeneze mobile app, ambapo mobile app inatengenezwa kwa language nyingine, sawa? Unataka kutengenezea na ile backend yako. Backend nikimaanisha CMS, ile system ambayo unaona wewe na dashboard yako. Labda kuna platform tena ya mteja atumie frontend ya mteja wako atengeneze CMS nyingine, alafu na huyu mtu pia atengeneze na nini tena na API, adili na database hapo, alafu akimaliza huyo mtu afanye deployment, alafu namwambia hivi vyote hivi una mwezi mmoja, alafu unajua nini brother, mimi sina hela sana nyingi, unajua ni mwenyewe ndo naanza na shilingi 800,000 tu, umeelewa? Kwa hiyo ideally unataka ujenge gorofa kwa kumtumia fundi Juma. Kwa fundi Juma akucholea architecture, yuko peke yake, amekuja na chepe lake, sawa, akuanzie kukujengea msingi, akujengea hivyo vitu vyote mpaka gorofa yako isimame, sawa. Wakati kuna mahali mwingine akwambia tufuate process, sawa, tuanze na architecture, architecture umeiona, to approve design, twende vipi? So the technical debt come up to build up with this, something like this. So we need to understand this constraint. This is not kwanza ideal kabisa, sawa. Jamani, kutengeneza software, kutengeneza solution ni gharama. Mlijua hilo kwanza ni gharama. Adrian, karibu.
Hey, brother, unanisikia hapo?
Nakusikia.
Yeah. Kwanza, thank you for a great presentation na madini mengi ambayo umeyashare hapa. Naomba nianze kutoka kwanza hii jambo la mwisho hapa.
In a way ni kama based on sasa mimi lakini kidogo nimefunguka, nimeelewa zaidi. Mwanzoni unakuta ukiomba ushauri wa technical people ambao nilikuwa naongea nao ni kwamba suggestions zao kwa mzigo wa kazi kama huu ni pale developers wangapi? Mwanzoni ambao ni hire developer mmoja, and I saw how
Mimi
Adrian,
basic
namsikia Adrian kwa tabu, sijui kama mwenyewe.
yeah. Adrian, kuna changamoto kidogo ya audio, it's either earphones ama uko mbali na mic.
why. Okay,
Kuna
I'm using my ear to switch.
Ah, basi rudi.
I'm switching to my speaker now. I hope it will be better now.
Yeah,
Is it?
Yes, hebu anza kurudia tena. Unasikia better.
Iko poa. Okay. Nina share my struggle na kampuni yangu binafsi ya Tayari. So basically my name is Adrian Nsamba. I'm a co-founder of Tayari Payments Company. Sisi tunatengeneza mfumo kwa ajili ya migahawa, providing restaurant operational system kwa migahawa now almost 20 25. Sasa I'm sharing my journey as we started because mpaka sasa hivi.
Again. Sorry. Nadhani kuna redio ama TV kama unaweza ukaizima kidogo.
Can you hear me? Sorry, nipo kwenye usafiri wa public hapa.
Ah, basi continue.
Bootstrapping
Ah, okay.
Tunakusikia.
as usual.
Basi endelea, endelea, tutajitahidi kusikia, endelea.
Okay, but I'll try to make it short alafu vingine nitaandika kwenye message. So mwanzoni sababu before kuanza ku make platform niliuliza watu kwamba hivi kwa platform kama hii ninafanyaje, na kwa bahati mbaya nzuri I was lied. Ndio hiyo unaambiwa you learn in the game. Niliambiwa kuhusu gharama, nikajipanga na budget, lakini pia na namba ya watu, then ilikuwa ni watu wawili, lakini pia na jinsi ya kuunda pia mfumo huo. Then niliambiwa kwamba huna haja pia hata ya kuwa na hata architecture, you just take a system kutoka kwenye mifumo mbalimbali mingine and will make one for you based on that. Nikawaamini jamaa because of they were friends, wakanitengenezea, kaanza kufanya biashara, and immediately what we learned ni kwamba ilikuwa ngumu kuscale that system sababu ilikuwa design kwa ajili tu ya mgahawa mmoja. So your long story short, ikabidi tuvunje mfumo wote tuanze upya tena kusuka upya, lakini that also end up kuya kuvunja urafiki. I had to hire new developer kabisa, lakini then ilikuwa kidogo nina balance, so I had to hire three developers kwa ajili ya kazi ya kuweka mfumo mpya ambao ndio muda tunautumia. Lakini pia hata kwenye mfumo mpya ambao sisi tuko nao sasa hivi, what I learned ni kwamba tulianza bila kuwa na mtu wa UI UX, tulikuwa na ugumu wake ulivyokuwa, sababu ilikuwa ni ngumu sana, maana unakuta mna design leo afu kesho mnazungumza, mnaona kwamba kwa nini hatukudiscuss yote haya, kuona kwamba the only way kuwa na picha nzima we have to draw it before. So ikabidi tu hire mtu wa UI atutengenezee prototype yote kwanza, tuione kwanza tunapoongelea tayari imekamilika ionekane vipi. And then baada ya kufanya architecture, because we knew the customer, we knew what they need, but lakini issue ni kwamba tu kuwa na mfumo mzuri. So baada ya kufanya kidogo documentation na pia kuwa na prototype, then ikawa rahisi kwa kutengeneza. Lakini as I move now mpaka leo, issue inakuwa ni moja. I think pia hii pia inao pia we also face kama founder ambao na technical, our companies ni kama pool ya haya ya makampuni makubwa makubwa zaidi. Unakuta most of our technical people huwa hawakai because once they are good, somebody comes and hire them from you, so you have to hire mtu mwingine tena upya. So we have forced ourselves to hire maybe a couple of times, lakini most ni because kwamba makampuni makubwa yanakuja, they see somebody amefanya mfumo kama tayari mzuri, wanaupenda na wanamchukua yani wanamhire kwao. So mimi sasa nina developers wawili ambao nilikuwa nao ni wazuri sana, lakini mmoja nao yuko South Africa, mwingine nao yuko serikalini, and you can't complain. Tunashukuru kwamba tu okay, kumbe nilikuwa nina watu wazuri, lakini then now inakuja pia kwamba you have to train now watu wapya kufanya kama wale wengine, and at times it's a mix, it's a trick, sometimes it's a learning. So I'm facing all that as unaendelea mbele because technical people now wanakuwa wanabadilika, lakini again they are all lessons. So I want to share that kidogo tuweze kuendelea mbele. So cheers and over to you, Grayson. Samahani kwa sauti.
Nice. Tumekusikia vizuri nafikiri second degree.
All right, thank you so much, Adrian, for sharing your experience. Na haya mambo ya technical debt. I think you met it the hard way. You made it the hard way, pole.
Pole pole sana.
Grayson, kuna maswali kutoka kwa ClickPay Africa na Frank Biita. I think we should take them as we are wrapping up. Saa 4 dakika 20 tutafunga the room, so don't forget that.
All right.
ClickPay Africa, karibu.
Yeah, habari za asubuhi jamani. Hello.
Karibu karibu bosi.
Yeah, mi naitwa Emmanuel, ni founder wa kampuni ya ClickPay Africa, ni wa Tanzania na nimefurahi pia na mimi kuungana na nyinyi kusikiliza. Okay, kuna mambo ambayo nimejifunza na kuna mambo ambayo tumepitia, na ni kwamba changamoto nyingi ambazo startups wanapitia, sio startups yule tu ama huyu, almost wote tunapitia vitu kama hivyo, na hata kampuni kubwa nahisi, sidhani kama kuna kampuni ambayo inaanza inaenda tu smooth, haipitii hivi ambavyo tunavipitia. Mimi sina swali, lakini nitaka tu kushare experience ndogo ya vitu gani ambavyo tumepitia mpaka tumefikia hapa, na nimemsikiliza msemaji wetu mkuu Bwana Grayson analenga kule kule, kwa sababu kama hivyo nilivyotangulia kusema kwamba ni vitu ambavyo tunavipitia siku hadi siku. Mimi sio mtu wa tech, lakini kwa kipindi cha miaka karibia 6-7 tuna build platform yetu, tayari naweza nikasema ni mtu wa tech, kwa sababu nimekuwa nikikutana na hizo changamoto, naona jinsi gani zinakuwa solved, umeona. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi unapoongelea kuhusiana na database, unapoongelea swala zima la kuandika requirements, la scope, la testing, nafahamu, sio naweza sifahamu kwa kiasi kikubwa sana, lakini ninafahamu nini kinaongelewa na kinatakiwa kufanyika kwa namna gani. Mimi nilipoanza kuwa na idea sikuwa na uwezo wowote wa kujua nini kinatakiwa kufanyika back end wala front end. Nilichokifanya mimi nilisafiri nikaenda India, na nilipofika India tayari na kampuni ambayo nilishailenga kwamba hii kampuni natakiwa nifanye nayo kazi, na nilichagua kipindi ambacho nilikuwa najua nataka nifanye kitu gani. Mimi nimefanya kazi telecom kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo nilipata idea ya mambo ya recharge, airtime recharge. Kwa hiyo nikatafuta kampuni ambayo inafanya airtime recharge India, kwa hiyo nikaenda kuiona ile kampuni. Kwa hiyo nilipofika kule, baada ya kukubaliana na kila kitu, sasa nikaanza kufanya nao. Kwa hiyo nili outsource kazi zangu zote za development kwa hiyo kampuni. Sasa wakati wanafanya tulinunua mfumo, then tukawa tuna customize ule mfumo. Kwa hiyo wakati wanafanya changes zozote au tuna add feature au tunafanya extension ya kitu chochote, nilikuwa naona jinsi wanavyofanya, na ni kampuni kubwa, kwa hiyo walikuwa wanafuata taratibu zote. Kwa mfano kama tunataka ku add feature fulani, watasema hii feature inahitaji designer. Kwa hiyo kwenye kazi ambayo tunaenda kufanya lazima na designer, na designer inategemea na feature. Je, ni ya kawaida tu au ni feature kubwa? Kwa hiyo kama ni kubwa, tunasema okay, tunahitaji senior designer. Alafu tunasema kwamba okay, tunahitaji developer, na developer ambaye tunamweka kwenye hiyo kazi inategemea na kazi yenyewe. Kwa hiyo inaweza kuwa labda ni junior ama senior. Tutakuwa na mtu wa testing, tutakuwa na mtu timu nzima ambayo inahitajika kufanya hiyo kazi. Kama ni kuna issue ya server na ni issue ambayo ni kidogo ni kubwa, lazima tunahitaji server expert awepo kwenye hiyo. Kwa hiyo tunakuwa na group kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nimekuwa nikifuatilia jinsi wanavyofanya na nini, na wanafanya katika hali ya uwazi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina uwezo wa kujua, bado tuko nao tunafanya nao kazi, lakini nina uwezo wa kumuadd developer yote wa nje kufanya kazi kwenye system zangu, kwa sababu najua taratibu za yeye kuja kufanya kazi. Nina uwezo wa kumtengenezea wapi aingie, wapi atoke, atafanya nini, atafanya na nani. Hicho ndio kitu ambacho sisi tumeweza kufanikiwa.
Kwa hiyo kwa startup sijui kama kila startup ana uwezo wa kusema aka outsource kazi kwa kampuni kubwa na kuweza kujifunza kidogo kidogo kama jinsi nilivyojifunza mpaka kufikia hapo una uwezo wa kumanage timu yako na ukaweza kutafuta labda freelancer au kutafuta mtu mwingine, lakini hicho ndio kitu ambacho sisi tulikifanya. Kwa upande wa nyumbani, mi natamani sana kufanya kazi na developers wa nyumbani, lakini mpaka sasa hivi ukiniambia developer wa nyumbani mi nampata wapi, mi sijui. Kuanzia nimeanza hizi kazi za development kwa mfano Grayson mimi ndio leo nimemuona hapa, anaongea, ana experience, anaonyesha anaelewa hizi kazi za development na nini. Ni msaada mkubwa, labda ningekutana naye kipindi hicho, labda angeweza kuniguide na nini, lakini je, ni wapi ambapo nawaona wa developers? Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho sisi tumeweza kufanikiwa, lakini baadaye pia tulipata nafasi ya kuintegrate na watu wa Alibaba. Mwaka jana nilikuwepo Hangzhou, nimekutana na timu kubwa ya Alibaba, nimeenda kutembelea cloud zao, nimeenda kuona watu wao wa server, nimeona jinsi gani wanaweza kumanage shughuli zao katika ukubwa wa dunia, kwa sababu wale wanahudumia dunia. Umeona, na mwaka huu tumeweza kukubaliana kuleta AliExpress Tanzania, so soon tutaanza kupush AliExpress Tanzania. Kwa hiyo ndio experience ndogo ambayo tunayo kwenye swala zima la technology na swala zima la kutengeneza biashara. Changamoto nyingine kubwa ambayo tumeikuta sisi au mimi ambayo nimeiona na ambayo nahisi kwamba startups wengi wanakutana nazo ni swala zima, sorry.
30 seconds. 30 seconds. No, 30 seconds, 30 seconds. Inabidi tufunge room kidogo. Yeah.
Okay, basi mnaweza mkaendelea.
All right. Thank you for sharing vast experience. Kuna mtu kwenye comments hapo amesema, kaka, umesafiri mpaka India. Kwa hiyo tuna matatizo sawa, ila hatufanani. So the last one was Frank Biita. Biita, karibu.
Okay, asante. Thank you kwa kunipa nafasi hii. Kwanza nimshukuru sana Mr. Grayson, ni mmoja wa watu ambao wameniinspire kutoka junior developer kwenda moderate developer. Mr. Kusa, your co-founder is my friend, my co-founder is your friend, so it's a family. So mimi nilikuwa na maswali yangu kama matatu hivi. Ya kwanza kwenye technical debt, huwa changamoto kubwa ni database structure debt na naiona. Kwa mfano Twitter zamani ilikuwa ina tweet size ilikuwa labda ilikuwa string ilikuwa size ya 160. Walivyokuja kuona kwamba inahitaji watu wanahitaji kutengeneza long tweets, ilisumbua hadi nadhani sasa hivi ukitaka kutweet a long tweet lazima part of the tweet inakuwa kama comment ya kwanza. Pia Instagram ukiona dark mode trend yake ilianzaga kama 2017 2018, ila wao iliwachukua kama 3 years kutransform kwenye hiyo trend ya dark mode. So nitaka kujua kwenye database structure ni vipi, ni namna gani unaweza ukaforecast hizo problems ambazo unaweza ukakutana nazo in the future ili isije ikakukosti sana wakati wa kutransition, labda kuongeza hizo string size au kuimplement a feature. Pia swali langu la pili ni kwa sisi developers, ni namna gani unaweza ukapass the value of the software developer kwa client ambaye anataka kutengeneza application. Kwa mfano sasa hivi mtu ukimwambia labda kutengeneza solution yake ukamwambia milioni 5, anakuwa anaona kama ni hela kubwa sana. So how do you pass the value kwamba the amount of time nitao invest kutengeneza solution, the value of it unampass vipi kwa client? Okay, na swali la tatu nitaka kujua, na Mr. Grayson nadhani wewe ni experience sana kwenye hizi mobile apps. Kufanya review ndogo ya apps za Tanzania, ukitoa zile corporate apps, kwa mfano Vodacom, Tigo, nadhani hizo ziko stable na matured, ila nataka kujua what's the problem ya other apps. Kwa mfano ukicompare stock exchange za kwetu, ukiangalia app ya Dar es Salaam Stock Exchange ukacompare na hisa ya Kenya, there's a big difference. Yani unakuta ya kwao iko vizuri kwenye UI, kwenye nini, Umeona? Ukiangalia kwa mfano app yetu ya NHIF, it's a very very basic app. So sisi kama Tanzania, what's the problem? Kwa nini hatuna solutions ambazo they stand out? Na swali la mwisho nitakujua sisi kama madeveloper wa Tanzania, how can we transition kutumia machine learning kwenye solutions zetu? Kwa mfano ukiangalia e-commerce zote za Tanzania hakuna, nadhani ni moja tu ambao ile for you page ile inakuwa ina recommend products based on ya vitu unavyoviview sana. Nadhani ni Jiji ambao wamejaribu kuimplement kitu kama hicho. So how can developers wa Bongo wakaanza ku transition kwenda kwenye AI na machine learning, wakafanya vitu hivyo kama user profiling, wakaweza kurecommend products ambazo they are based on vitu ambavyo watu wana view? Yes.
Right, hilo ndo swali letu la mwisho kwa leo. Karibu Grayson umalizie kujibu haya maswali yote na concerns.
All right, Frank. Yeah, nafikiri maswali mengine yanahitaji session yake nzima, but like I'll do my best. I had some follow-up questions, like let me just keep it in a nutshell. Frank, thank you for good questions, and I'll start with let's start from the bottom, all right? So from artificial intelligence and machine learning, and I think this really depends on how people look at things. I would say how we look at things at IPF, maybe that will inaweza ikaprove ikawa relevant namna gani unaifanya. I think kuna angle nyingi ya kufanya hii. Kuna unaweza ukaenda kwenye angle ya politics in terms of talking much about AI and artificial intelligence. Kuna angle ya kuprovide service ya AI and artificial intelligence in terms like kuanzia kufanya research kwenye organization, namna gani uta empower solutions zake na kadha wa kadha. But I think the approach ambayo mimi nataka ni ambayo angalau tunaiona tunaifanya sisi kwetu ni tunafanya AI na machine learning kuempower solution ambazo tayari zinafanya kazi, yani it is to add value to the solution that are already existing. And I think at this level ukifanya tu hivyo tayari it is more than best. Ambacho unaotolea mfano wewe hapo wa kufanya user profiling na kuweza kufanya nani recommendations and things like that, nafikiri ni vitu ambavyo vinafanyika sehemu nyingi, ila na tunarudi pale pale, ni swala la prioritization, and I don't think kwamba kuna skill gap. Ni tatizo ndio, lakini nafikiri ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika tu vizuri, lakini siwezi kusemea hizo biashara ambazo hazijafikia kufanya hivyo, lakini nafikiri ni swala tu la prioritization. Mtu mwingine anaona kwamba anapata hela sehemu nyingine, maybe kuna feature akifanyia kazi atapata hela kwa haraka, kwa ameweka pembeni swala la AI and artificial intelligence or pia awareness ya hawa technical founders. So I don't have a direct response kwamba kwa nini watu wa get into it, lakini I think tumeona solution nyingi za generative AI zinafanya kazi. Kuna chatbots, kuna watu ambao wanafanya vizuri kwenye hizo area, kuna some solutions ambazo tumefanya sisi IPF za Gen AI ziko nyingi. Kwa hiyo I've seen like zipo, sio kwamba tuko nyuma kihivyo. I think people are picking up into that kwa kiasi kikubwa tu, na community AI inakuwa kwa kiasi kikubwa. I think nitaishia hapo kwa sasa kutokana na muda. Kuhusu mobile applications za Tanzania, sasa hili tatizo bwana, si swala la capacity wala nini. Mimi mwenyewe ni swala ambalo najiuliza kwa kiasi kikubwa. Guidelines zinasumbua na branding. Kwa hiyo sitaki kuwasemea watu wa serikali, lakini kuna kazi moja tuliipata ya serikali, ilibidi tu, yani ilifika mahali tuka kama tunagombana kwa sababu wao wana guideline yao ambayo hata kama unafanya website, e-government wametoa hiyo guideline. Kwa hiyo inabidi ufuate kwenye hiyo standard kwamba utaweka menu ikae hivi, utaweka picha ya mkurugenzi pale, logo ya serikali hapa, logo ya taasisi hapa, menu zitakaa hapa, umeelewa? Like iko guided kinamna moja au nyingine. So it is really really kuidisrupt hiyo, yani inahitaji empowerment kubwa, na hata sitaki kuizungumzia kwa kirefu kwa kweli, kwa sababu nazungumzia serikali na nafikiri itafika muda, au sio? Itafika muda, lakini kwa sasa hivi Hiyo ni moja, lakini kuna siasa nyingi sana hata ya hizi solutions zinazotokea, kwa sababu capacity ya developer tu ya government sio kubwa sana, yani wana developers wachache, yani kutokana na mifumo ambayo digital transformation ambayo ilikuwa ifanyike serikalini ni mifumo iliyo kutengenezwa, devs wa serikali ni wachache, wanahama kutoka department moja kwenda nyingine, utakuta zinafanana hivyo hivyo solution, kwa sababu utakuta timu imetoka Ministry of Finance wameenda BOT, wametoka BOT wameenda TRA, wanazunguka hapo hapo kinamna moja au nyingine. Lakini nafikiri ni hiyo guidance tu pia, lakini kuna branding guidelines ambazo apparently zinatufikisha hapo, au sio? Hii topic ya say how do you pass value to client, ukimwambia kwamba shilingi fulani inakuwaje? Ni somo pana kwa kweli, but I'll just keep it simple. Nafikiri show your process moja. Cha pili, kama wewe ni professional, show that you are pro. Umeelewa? Inabidi wewe uongeze value. Nitakupa mfano mmoja huu, naamini kwamba utajiongeza kutoka kwenye mfano. Fundi akienda kufanya survey, au hata sio fundi, tuseme dalali, sababu hapa probably wote tumetafuta nyumba. Dalali akienda akikupeleka kwenye nyumba, mkaenda mkatembea kwa miguu, akwambia umpe hela ya posho, utampa shilingi 5,000, probably 10,000, utakuwa umemaliza. Ila dalali akakufuata ulipo na gari kwake, akakupeleka kwenye nyumba na gari yake, namna alivyoenda communication yake, akikwambia umpe shilingi 25,000 ya udalali, utampa. Kwa hiyo simply to say you need to be a professional like, na ni tatizo kubwa la community ya developers kwenye nchi yetu, it is professionalism ina miss kwa kiasi kikubwa sana. Yaani mtu ambaye unategemea uchaji hiyo dola 5,000 ya kutengeneza, lakini process kuanzia amekupigia simu, umeelewa, ulivyomhandle, alivyokupokea, alivyokupigia simu, unavyohandle communication email zako, unavyohandle, yani wewe mwenyewe inabidi uwe na value, yani inabidi ujipackage, yani get into yourself package. Swali lako unaloniuliza ni kwamba ni sawa sawa na kwamba think of this, chips za KFC ni ndogo sana na probably zinauza shilingi ngapi? Sijui shilingi 5,000, kale kapakti sijui 4,000, na chips za Bwana Juma anauza shilingi 2,000 au 1,500, lakini ni nyingi kuliko za huyu. Utofauti wake ni kimoja tu, packaging, but as well deliver value end of the day. Hicho kachokilipwa inabidi kionekane pia. So naamini ni topic ndefu sana ya kuizungumzia, lakini nafikiri kwa kifupi ni hivyo, like package yourself au sio? So database structure umezungumza, nafikiri tatizo la Twitter probably ilikuwa ni tatizo jingine, sikulisikia hilo tatizo, nimelisikia kwako, lakini nafikiri kuanza na hii design, mara nyingi kinachotokea, tatizo la startups nyingi database inapokuja kuwa shida ni kwamba solution yenyewe haijafahamika idea yake completely, 360 of it inatakiwa iweje. Kwa hiyo unakuta kesho mumepata feature mpya au moduli mpya, data developer anajichukulia maamuzi yeye, anaenda anaongeza table kwenye database, anaongeza table, umewaza kidogo, anaongeza table, anafanya nini, au sio? Kwenye enterprise solutions kuongeza table ni kitu kikubwa kwenye database, lazima ukiandikie documentation, lazima useme reason kwa nini umekosa namna yoyote ya kufanya mpaka uongeze table nyingine. Kwa hiyo yani ni best practice za kufanya hivyo, lakini tatizo linafika mpaka table zinakuja kuongezwa mbeleni, database inakuwa pasipo mpangilio, ni kwa sababu mara ya kwanza requirement analysis kufanyika vizuri na iliskipiwa, ilikuwa sawa. Unapo na design, design sio UI UX peke yake. Design ni architecture design, design ni database ya design, design ni system design yote. Umeelewa? Kwa watu wanajuaga mara nyingi design ni kwenye nini? Kwenye UI UX peke yake. Unasahau kwamba kuna database inabidi design na vitu vingine. So I think in a nutshell I would say Hivyo na mimi nimekujibu.
On time. Yeah, we normally do it 1 hour, ila for today mambo ni mengi, tukasema let's do it at least 1 hour and a half, and nayo tunaanza kuizidi tena. So yep, kwa watu ambao wanahitaji another part 2, wanaweza mkasema hapo kwenye comments ili Grayson mwenyewe aone hapa hapa. Sio nikienda kusema watu wanataka, sije akasema mimi ndo nimesema. So you can say it in the comment if you need another part 2. And yeah, all this is Founders Training from Founders Tanzania. Karibuni if you're a founder. It's a founders community where we share opportunities, trainings kama hizi and more ambazo zinakuza our startups in one way or another. So yep, the link is shared in the comments. And thank you so much, Grayson. If you have any parting words, karibu.
Aha. Thank you guys, and thank you, Kusi. I learned as well, pia. I learned through these conversations, and happy to see familiar faces, and great to connect always. Maybe what I would say is I usually, most of the things that I shared hapa, I share on LinkedIn. I don't have probably any other platform ya kuzungumza. So I've chosen LinkedIn, and you guys, we can connect on LinkedIn now and then. Kusi, allow me to share the link hapa tena. Nimetuma ni link ya ile ile posti ambayo nimeiposti recently, but let's get to connect on LinkedIn. And kama una maswali, I think, yeah, jump in, and kama Kusi, I'm happy to jump on and talk tena if the guys want to, but I think itakuwa ni vizuri kukiwa na maswali au kama kuna specific topic, kwa sababu otherwise itakuwa ni pana sana. Nimrod, nice seeing you here.
Watu wanaomba part 2 bwana.
Asante sana, asante sana kwa kutupa madini ambayo umepata kwa muda mrefu sana. Nashukuru.
Awesome, Nimrod.
All right, thank you so much. Thank you everybody for coming. Asanteni sana. You can connect with Grayson. Ameshare hapo LinkedIn yake. He's very open kama Gerard alivyosema before, walienda walimfuata. Just 30 minutes consultation for free kabisa, na akaweza kuwasaidia kuelewa baadhi ya mambo. And yeah, karibuni Founders Tanzania. I wish you all the best. Until next time, jamani, kazi na kelele. Great.
Kumbe ndo moto wako.